Leo ni siku ya 5 ya somo hili ambalo Mungu ametupa lenye kichwa kinachosema kutambua wito ulioitiwa. Kutambua wito ulioitiwa. Na kitabu kinachotuongoza ni kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3, maandiko yanasema: kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Kama Biblia yako ni kama ya kwangu, utaona hili neno roho limeandikwa katika herufi kubwa, limeanza kwa herufi kubwa. Na unaposoma kwenye maandiko ukiona neno roho limeanzia kwa herufi ndogo, maana yake anazungumzia habari ya roho za watu. Ukiona neno roho limeanzia kwa herufi kubwa, maana yake anazungumzia habari ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Paulo anaposema mjitahidi kuuhifadhi, neno kuhifadhi maana yake kulinda. Kwa nini kulinda? Kwa sababu hicho kinachotakiwa kulindwa unaweza ukakipoteza. Shetani anapambana kupoteza umoja wa Roho Mtakatifu. Ni aina gani ya umoja ambao maandiko yanazungumzia? Yanazungumzia ule umoja ambao Roho Mtakatifu anao kati yake na wewe. Roho Mtakatifu anataka kuwa na ushirikiano na wewe katika kila jambo linalogusa maisha yako. Na eneo moja kubwa ambalo tunaliangalia hasa katika somo hili ni namna ambavyo Roho Mtakatifu anakusaidia kukuongoza katika wito aliyokuitia, katika wito ulionao. Bwana apewe sifa. Inawezekana una wito wa kuimba, inawezekana una wito wa kufundisha, inawezekana una wito wa kufanya biashara, inawezekana una wito wa kuandika, inawezekana una wito wa kupiga vyombo vya muziki. Katika wito ulionao, Paulo anasema jitahidi sana katika wito wako ulionao. Jitahidi sana kuuhifadhi umoja wa Roho Mtakatifu katika kifungo cha amani. Msema kifungo cha amani. Bwana apewe sifa. Na katika somo hili tumekuwa tukiangalia kwa nini umekuja duniani, kwa nini Mungu amekuleta duniani. Na nikakwambia umekuja duniani kwa sababu ya wito. Wito ndio uliokufanya uwepo hapa siku ya leo. Wito ndio uliokufanya uwe na afya yako siku ya leo. Shetani anapokushambulia kwa changamoto za kiafya, ukiona umepona, maana yake Mungu alikuwa analinda wito aliyoweka ndani yako. Kwa sababu kupitia wito wako mapenzi yake hapa duniani yanatimia. Na tumekuwa tukipita katika ishara mbalimbali. Sitaki kurudia huko kwa sababu ni mbali tunaelekea. Lakini ili uwe na uhakika wa kile kitu unachofanya, ili uwe na uhakika na wito ulionao, ili uwe na uhakika na namna ya kutembea katika wito uliopewa, unamhitaji sana Roho Mtakatifu. Unamhitaji sana Roho Mtakatifu. Ninaelewa. Wito ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya umsahau Roho Mtakatifu aliyekupa huo wito. Na ndio maana maandiko yanasema msizitegemee akili zenu. Fikiri Mungu amekupa wito wa uimbaji na sauti nzuri sana. Wengi wanaacha kumtegemea Roho Mtakatifu, wanaanza kuzitegemea sauti zao. Fikiri Mungu amekupa wito wa ufugaji. Wewe una mkono mzuri sana wa kufuga. Kwa sababu una mkono mzuri wa kufuga, unaacha kumtegemea Roho Mtakatifu katika ufugaji wako. Fikiri wewe una wito wa kufundisha. Kwa sababu unaweza kuzungumza vizuri na kufundisha, iwe ni darasani, shuleni, au una wito kama wa kwangu wa ualimu, unafundisha. Kwa sababu unafundisha vizuri na watu wanakuelewa, kwa hiyo unaacha kufuata uongozi wa Roho Mtakatifu.
Sasa Paulo anatukumbusha kwenye kitabu cha Waefeso, anasema jitahidi. Amesema jitahidi. Anasema jitahidi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mapambano. Haitakuja kutokea wewe katika wito wako ujisikie kumtii Roho Mtakatifu. Haitakuja kutokea. Ni jambo la kujitahidi. Paulo anasema jitahidi kuuhifadhi ule umoja wa Roho Mtakatifu. Kuhifadhi kwa namna gani? Maana yake mahali Roho Mtakatifu anakanyaga, anataka na wewe ukanyage. Mahali Roho Mtakatifu anaelekea, anataka na wewe uelekee kwa kujitahidi. Maana yake unafuatilia hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Bwana asifiwe. Sasa katika wito ulionao, tulianza kuangalia huyu Roho Mtakatifu kama ndiye anayehusika na wito wako. Maana yake pia yeye anataka umpe nafasi akuongoze katika hicho ulichoitiwa. Sasa anakuongozaje? Tulianza kujibu hilo swali siku ya jana na nikakupa njia ambazo Roho Mtakatifu anazitumia. Tuliangalia njia ya kwanza ambayo inaitwa kifungo cha amani. Kifungo cha amani. Na nikakupa maelekezo ya namna ya kufanya na jinsi inavyoenda. Sasa leo nataka tuingie katika njia ya pili ambayo Roho Mtakatifu anaitumia kukuongoza wewe katika wito wako. Au kwa lugha nyingine, utajuaje kama wito ulionao unaenda katika usahihi wa Roho Mtakatifu? Utajuaje kama hicho kitu unachokifanya unakifanya katika njia iliyo sahihi? Ni Roho Mtakatifu anayekuongoza. Lakini anakuongozaje? Njia ya pili ni hii. Njia ya pili ambayo Roho Mtakatifu atakuongoza. Uwe una wito wa kufanya biashara, utajuaje kwamba hii biashara ninayofanya ndiyo sahihi kwangu? Una wito wa kuimba, utajuaje kwamba hizi aina za nyimbo ninazoimba ndio sahihi kwangu? Bwana asifiwe. Wangapi mnakumbuka ile pointi ya kwanza, ngazi ya kwanza nilisema mchepuo? Naomba nipungie mkono. Okay, kwa hiyo kumbe tuko vizuri. Mungu awabariki kwa kufuatilia. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe mfano. Uimbaji ni huduma, lakini uimbaji ni wito. Fikiri ndani yako una wito wa kuimba. Kuna kitu cha kuimba kiko ndani yako. Sasa Paulo anasema jitahidi sana kuhifadhi umoja wa Roho Mtakatifu katika wito wako. Maana yake fuata mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unajuaje kama upo katika mchepuo sahihi katika uimbaji wako? Unajuaje? Unajuaje? Kwa sababu katika kuimba kuna nyimbo za kusifu, katika kuimba kuna mchepuo wa nyimbo za kuabudu. Na wote ni waimbaji. Kila mmoja anayo nafasi yake. Sasa unajuaje kwamba huu mchepuo ninaotembea nao ndio mchepuo ambao Mungu anataka nitembee nao? Njia ya pili ya kukusaidia kujua, jana nilikwambia ni kifungo cha amani, lakini njia ya pili ya kukusaidia kujua, angalia kiwango cha kumzalia Mungu matunda. Angalia kiwango cha kumzalia Mungu matunda. Bwana asifiwe. Angalia kiwango cha kumzalia Mungu matunda. Kiwango cha kumzalia Mungu matunda ndicho kitakachokusaidia kutambua kwamba hicho kitu unachokifanya ndio cha kwako. Kiwango cha kumzalia Mungu matunda ndicho kitakachokusaidia kujua ya kwamba kwa wito wako wa uimbaji, kuimba nyimbo za kusifu ndio cha kwako. Kiwango cha kumzalia Mungu matunda kitakusaidia kujua kwamba katika wito wako wa kuimba, mchepuo wa kuimba nyimbo za kumwabudu Mungu ndio cha kwako. Kiwango cha kumzalia Mungu matunda kitakusaidia kujua ya kwamba katika wito wa ufugaji, kufuga kuku ndio mchepuo wako sahihi, ndio cha kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Emsema kiwango cha kumzalia Mungu matunda. Sasa hii ni njia fupi, ni njia fupi. Ile ya jana niliyokushirikisha ya kifungo cha amani ni njia ndefu. Kama unakumbuka wakati tuko shule tulikuwa tunajifunza zile hesabu za kugawanya kwa njia ndefu. Amen. Unachora lile dude namna hii, unaweka namba hapa, alafu na ile unayogawia hapa.
Unaanza kushuka nayo, unashuka, unashuka, unashuka. Kama ni namba nyingi unakuta unashuka nayo mpaka chini ya daftari kabisa. Baada ya hapo zikaja calculator. Amen. Calculator ni simple. Unabonyeza tu namna hii, labda ukosee kutype. Ukikosea kutype basi umekosea na jibu. Lakini ile ya njia ndefu ndio ile niliyokufundisha siku ya jana, lakini ni nzuri. Lakini ni nzuri. Hii ya pili ni njia fupi lakini ina gharama. Ni njia fupi lakini ina gharama. Gharama yake iko wapi? Gharama yake ni kwamba unapoangalia kiwango cha kumzalia Mungu matunda, kuna wakati unaweza usiyaone hayo matunda. Maandiko yanatuambia kuna wakati Yesu alikuwa anasikia njaa akaenda kwenye mtini, akaukuta mtini, na maandiko yanasema wazi kabisa kwamba haukuwa katika majira yake ya kutoa matunda. Lakini Yesu anauhitaji, ila mtini hauko tayari. Kilichotokea, Yesu akaulaani ule mtini. Na kesho yake wanafunzi wakapita pale wakakuta ule mtini umenyauka, wakasema, Rabi, ule mtini uliolaani jana, angalia umekauka, umekuwa kama mti wa kukatia kuni. Ni kitu gani kilitokea? Matunda, kiwango cha kumzalia matunda ni ishara mojawapo ya kukusaidia kutambua kama upo katika njia sahihi, upo katika mchepuo sahihi wa wito wako. Lakini kuna gharama, kuna wakati hayo matunda hautayaona. Kuna wakati unaweza ukapata hasara. Kwa hiyo hii njia ya kuangalia kiwango cha kumzalia Mungu matunda, kuna wakati itakugharimu ufanye makosa ili ujifunze kutokana na hayo makosa. Ile njia ya kwanza ya kuangalia kifungo cha amani inakusaidia usifanye makosa unapoianza safari. Bwana asifiwe. Kiwango cha kumzalia Mungu matunda, kwa mfano, ndani yako una wito wa ufugaji, lakini hujui uingie kwenye mchepuo gani, ila tu unapenda kufuga. Ukisikia mtu anafuga chochote, ukisikia anafuga njiwa, unasikia huku ndani kuna rukaruka. Ukisikia mtu anafuga sungura, huku ndani kuna rukaruka. Ukisikia mtu anafuga ng'ombe, kuna rukaruka. Ukisikia mtu anafuga nguruwe, kuna rukaruka. Bado hujajua mchepuo wako. Sasa kiwango cha kumzalia Mungu matunda maana yake nini katika mazingira kama hayo? Maana yake ni hii: unaanza na mradi wa kwanza, unaanza na kuku. Ukishaanza na kuku, unawachukua, hawaendi, wanakufa. Unasema sitafuga tena kuku. Unaingia kwenye mbuzi. Ukiingia kwenye mbuzi, unafuga, wanakufa. Unasema sifugi tena mbuzi. Unaingia kwenye kondoo. Ukiingia kwenye kondoo, wanaanza kuzaliana, wanazaliana, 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 wanazaliana. Kwa hiyo unasema kumbe hapa kwenye mchepuo huu ndipo ninapomzalia Mungu matunda katika wito wangu. Lakini tayari umeshapoteza kwanza. Bwana apewe sifa. Unasikia ndani yako wito wa kuimba. Kuna kitu cha uimbaji ndani, lakini kuna mchepuo wa nyimbo za kusifu, kuna mchepuo wa nyimbo za kuabudu. Lakini ndani yako unasikia tu na kitu cha uimbaji. Ukimsikia mtu anaimba nyimbo za kusifu, huku ndani yako inakuwa ni kama kuna kitoto kichanga kinaruka, kwa sababu ndani yako una kitu cha kuimba. Ukimsikia mtu anaimba nyimbo za kuabudu, unasikia kitoto kinaruka tumboni, kwa sababu umeguswa. Unasema ngoja niingie katika nyimbo za kusifu, kwa sababu ndani yako kuna kitu cha kuimba, kipo wito unaita ndani yako, unaingia. Ukiingia katika nyimbo za kusifu, milango yote imefungwa. Unaimba vizuri kweli, unaimba vizuri sana, lakini milango imefungwa. Ukiingia katika kuabudu, milango inafunguka namna hii. Maana yake Mungu Roho Mtakatifu sasa anakupa taarifa ya kwamba katika wito wa uimbaji ulioko ndani yako, mchepuo wako ni huu. Maana yake hapa ukikaa hapa ndipo utakapomzalia Mungu matunda. Lakini tayari umeshapoteza kwanza katika nyimbo za kusifu. Mnanielewa sasa? Amen. Kwa hiyo ile njia ya kwanza ya kifungo cha amani ni njia ndefu, inahitaji nidhamu na wengi hawaipendi, lakini inakusaidia usipate hasara, inakuepusha kufanya makosa. Njia ya pili ni njia fupi, lakini ina gharama yake. Na gharama yake ni kwamba utapita kwenye darasa ambalo litakufanya ujifunze kutokana na makosa.
Nimenyamaza makusudi ili uendelee kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Wito, emsema wito. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 15, nikuonyesha jambo hapa litakusaidia. Yohana sura ya 15 mstari wa 16. Yohana sura ya 15, nitasoma mstari wa 16, nitasoma mpaka mstari wa 17. Maandiko yanasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Sasa okay, sema ili kwamba. Sema tena ili kwamba. Bwana apewe sifa. Hakuna sentensi inayoanzia na ili. Ukiona sentensi inaanzia na ili, kuna walakini mahali. Ukiona anasema ili, maana yake kuna mahali anatokea. Kuna mahali alianza kuzungumza kitu, halafu ndipo akaendelea akasema ili. Sasa maandiko yanasema hivi, nimewaweka muende mkazae matunda, na hayo matunda yapate kukaa, ili kwamba lolote mumuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Ngoja nieleze kwa njia ya mfano, mtaelewa zaidi. Fikiri una wito wa kufanya biashara. Una wito wa kufanya biashara na biashara yako haiendi vizuri. Kwa nini haiendi vizuri? Pengine wateja hawaji, mauzo yanazidi kupungua. Unachokitafuta ni nini? Au niseme hivi, nini haja ya mfanya biashara? Ni kupata faida. Amen. Mfanya biashara yote lengo lake ni kupata faida. Sasa hiyo faida katika wito wa biashara yako hujaiona. Kwa hiyo unaenda mbele za Mungu kuomba, Mungu isaidie biashara yangu. Kabla Mungu hajakujibu haya maombi, anaenda kwanza kuangalia kiwango cha kumzalia matunda katika biashara yako. Akiona biashara yako imekaa katika mkao ambao hauwezi kumzalia matunda, hayo maombi hayawezi kupata ule mpenyo unaotegemea, kwa sababu matunda yanatangulia kwanza, halafu Mungu anayajibu maombi yako. Ndio maana anasema nimewaweka mkazae matunda, alafu anasema ili mtakalo muomba Baba aweze kulifanya, lakini kwanza zaa kwanza matunda. Maana yake kaa katika mchepuo ambao utakuzalia matunda. Kaa katika mchepuo ambayo nitayaona matunda. Ukikwama hapo, ukinililia nitakuja. Lakini kama hujakaa katika mchepuo sahihi, hata ukimwomba Mungu hawezi kuingia, kwa sababu akikubariki katika hilo eneo na upo katika mchepuo usiokuwa sahihi, utaendelea kukaa katika mchepuo usiokuwa sahihi. Kwa hiyo anazuia maombi yako mpaka kwanza urudi kwenye right position. Ukisharudi katika nafasi yako iliyo sahihi, ndipo yale maombi yanafunguka. Kwa hiyo matunda yanatangulia kabla Mungu hajajibu maombi yako ya kufanikiwa katika wito ulionao. Bwana apewe sifa. Tunaenda pamoja. Amen. Kwa hiyo una wito wa kuimba. Good. Good. Una wito wa kupiga ala za muziki. Good. Lakini ziko nyingi. Unapiga ipi? Unapiga gitaa? Wewe ni mpiga gitaa. Unapiga kinanda? Wewe ni mpiga kinanda. Unapiga drums? Wewe ni mpiga drums. Hiyo ni michepuo. Na Mungu yuko makini sana, anatafuta eneo ambalo alikukusudia ukae na umzalie matunda hapo. Kwa hiyo kama Mungu alikupa kupiga gitaa ili matunda yatoke katika upigaji wa gitaa, ukienda kupiga ngoma, unisikilize itakusaidia. Ukienda kupiga ngoma wakati Mungu alikupa kupiga gitaa, yale matunda hutayaona, na kwa sababu hujayaona matunda, utarudi kwa Mungu kumwambia Mungu kibariki hiki, na Mungu hata kibariki atakwambia tulia kwanza, nataka nikufundishe urudi katika nafasi niliyokuumbia ukae. Utakapokaa katika nafasi yako, ndipo nitayajibu maombi yako na utayaona matokeo. Ndani yako una wito wa kufuga. Unapenda sana kuku, lakini Mungu amekupa kufuga mbuzi. Kwa hiyo ukikaa kwenye kuku haziendi, Lakini wito unao wa kufuga, unao. Na Mungu anataka ukae katika eneo ambalo utamzalia Mungu matunda katika ufugaji. Lakini kuku sio eneo lako la kumzalia Mungu matunda. Kwa hiyo wakifa, ukiomba wataendelea kufa. Mungu anachotaka, anataka attention yako. Anataka attention. Kwamba Mungu, kwa nini nikifuga kuku wanakufa? Mungu anakuambia wito wa kufuga unao, uko sahihi. Lakini mchepuo wa kuku sio wa kwako. Wewe za kwako ni nguruwe. Rudi kwenye nguruwe, hapo ndipo kwenye matunda yako. Ukishakaa kwenye matunda yako, lolote utakalomuomba Baba katika hilo eneo atalifanya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sasa unajuaje hayo maeneo? Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu. Ninakufundisha hichi kiwango cha kumzalia Mungu matunda kama bonus tu. Lakini kwa ushauri wangu, tumia sana ile njia ya kwanza ya kifungo cha amani. Ni njia ndefu, inahitaji nidhamu, lakini ni nzuri, itakuokoa na matatizo mengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Amen. Njia ya tatu ambayo Mungu Roho Mtakatifu ataitumia kwa ajili ya kukusaidia kutambua wito wako katika njia iliyo sahihi ni neema. Emsema neema. Kama unaandika, andika neema, halafu kwenye mabano andika kukubalika. Neema halafu kwenye mabano andika kukubalika. Kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9. Maandiko yanasema, tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika. Nitaishia hapo. Huyu ni Paulo anasema hivi, walipotambua neema niliyopewa walinipa mkono wa shirika. Neema ni mazingira unayopewa ambayo hukuyafanyia kazi, lakini umepewa. Neema ni mazingira uliyopewa ambayo wakati mwingine hukuyastahili, lakini Mungu anakupa neema. Na ndani ya neema kuna kukubalika. Ndani ya neema kuna kukubalika. Neema yako inapoonekana, utakubalika katika aina ya wito ambao Mungu amekupa. Bwana asifiwe. Wangapi wanatamani kukubalika hapa katika wito wao? Mungu awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa siku hii nzuri ya leo, asante kwa uaminifu wako. Ninakushukuru Baba wa rehema katika kipindi hiki ambacho tumekuwa nacho kizuri cha kujifunza neno lako na mafundisho haya ya kutambua na kutembea katika wito uliotuitia. Baba wa rehema, ninaomba kwa ajili ya watoto wako, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja. Ninazungumza e Bwana kwa unyenyekevu mbele ya madhabahu yako. Ninaomba baraka yako iwe pamoja nao. Yale yote ambayo tumejifunza, ninaomba yakakuzalie matunda katika maisha yao. Ninakuomba na kukusihi Baba wa rehema, damu ya Yesu, damu ya Yesu inayozungumza maneno mazuri, ikazungumza maneno mazuri kwa ajili yao. Ukawapiganie na kuwashindia na kuwatetea. Na wanapoianza siku hii ya leo, ninaomba Baba wa rehema wakatembee katika ushindi. Mahali popote watakapoenda, milango ikawe wazi kwa ajili yao. Chochote watakachokigusa na kukifanya kikafanikiwe. Mikono yao ikapokee nguvu ya uwezesho katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, nuru yako na taa ikawaangazie katika hatua zao. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimekatisha, muda umetupita. Kwa hiyo tutaendelea baadaye.